Zaidi. Ngoja nipige hatua. Tukija kwenye text yangu niliyoisoma kwenye Samueli wa pili sura ya 12. Ukiangalia haya maandiko tuliyosoma, Daudi anafatwa na nabii Nathan. Anafatwa na nabii Nathan. Alafu nabii anamueleza kisa, anamwambia mfalme, anamwambia naam nabii. Anamwambia bwana, kulikuwa na tajiri na kulikuwa na maskini. Tajiri alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo na mifugo kadha wa kadha. Lakini yule maskini alikuwa na kakondoo tu. Alafu alimpenda sana huyo kondoo wake. Alikuwa kama binti yake, alikuwa anakula naye, analala naye, anashinda naye hapo. Alimpenda sana mwana kondoo wake. Lakini yule mfalme alipofikiriwa na msafiri kwenye nyumba yake, akaamua kwenda kumchukua mwana kondoo wa yule maskini kuja kumchinjia huyu mgeni. Akamchinjia. Mtu wa namna hiyo afanywe nini? Daudi, Biblia inasema hasira yake ikawaka. Hasira yake ikawaka. Akaanza kumsema vibaya. Anasema huyu mtu anastahili kufa. Anatoa hukumu kabisa, anatoa judgment kwamba huyu mtu anastahili kufa. Yaani ameacha kondoo wake na ng'ombe zake, amekwenda kumnyang'anya yule maskini. Huyu hafai kuishi, anastahili kufa kabisa huyu, mbaya kabisa huyu. Na anasema huyu mtu anastahili arudishe huyo mwana kondoo mara 4, sio mtu wa kumwachia, ni mkatili, mdhulumaji, anastahili kurudisha mara 4. Daudi alikuwa mwepesi wa kutambua dhambi za yule mtu, yule tajiri. Alikuwa mwepesi wa kutoa hukumu, alikuwa mwepesi wa kulalamika, alikuwa mwepesi wa kumsema vibaya, lakini alishindwa kuona uovu wake yeye. Alishindwa kuona dhambi yake yeye. Ndipo nabii akamsikiliza, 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 akamwambia mfalme, mtu huyo ni wewe. Ambia mtu huyo ni wewe. Daudi akaloa pale pale, pale pale. Maana yake aliweza kuona dhambi za yule mwenzake, lakini hakuona uovu wake yeye. Hakuona kwamba yeye anastahili kuuawa. Hakuona ile dhambi yake aliyemuua mume wa Bathsheba, alimuua Uria. Akaenda akatembea na mke wake, akamfanya kuwa mke wake. Hayo yote hajayaona. Ndio maana nakwambia hivi, funga mdomo wako. Alivyo huyo unayemuona ni ndivyo ulivyo. Alivyo huyo unayemuona ndivyo ulivyo. Daudi kwa sababu alikuwa mambo yake watu hawayajui, akafikiri na Mungu hajui. Kwa hiyo alivyoelezwa kile kisa, akapitisha hukumu, akasema huyo mtu kwanza ni wa kuuawa, huyo mtu ni katili, huyo mtu ni jeuri. Ilikuwa rahisi kuyaona hayo, lakini hakuona uovu alioufanya kwenye nyumba ya Uria, kwamba alitembea na mke wake akamuua yule mwanaume, na kwamba haitoshi akaamua kumchukua yule mwanamke na akamzalisha mtoto. Hayo hakuyaona, hakuyaona. Ndio maana nakwambia hivi, inawezekana unavyomwangalia jirani yako hapa, unamuona kwamba yeye ni mchoyo sana, unamuona kwamba yeye hafai sana. Nataka nikwambie hivi, alivyo huyo unayemwangalia ndivyo ulivyo na wewe. Ila Mungu hajafika mahali pa kuyaweka ya kwako wazi namna hii. Lakini wewe mwenyewe ukitafakari kwenye roho yako unaona kabisa kwamba unamsema wifi yako vibaya, lakini wewe una tabia hizo hizo. Unamsema jirani yako vibaya, lakini wewe una tabia hizo hizo. Unamsema rafiki yako vibaya, lakini wewe una tabia hizo hizo. Funga mdomo wako. Alivyo huyo unayemuona ndivyo ulivyo na wewe. Maana yake ni hii: mrekebishe mwenzako kwa upendo, mjenge kama mume wako ni kwa upendo, mtie moyo. Ndio maana Daudi alifungishwa kinywa kwa lazima. Kama alivyo tajiri ndivyo alivyokuwa Daudi. Uovu wa tajiri ndio ulikuwa uovu wa Daudi.
Alivyokuwa tajiri ndivyo alivyokuwa Daudi. Ndio maana somo linasema alivyo huyo unayemwangalia ndivyo ulivyo na wewe. Ndio maana Daudi anaandika Zaburi ya 16 mstari wa kwanza. Daudi akajua akasema, Bwana, sina wema wowote isipokuwa ule utokao kwako Mungu wangu. Mdomo wake ulifungwa. Anamwambia Bwana, mimi sina wema wowote isipokuwa ule utokao kwangu. Mtu anayemsema mwenzake vibaya, maana yake anajitangaza kwamba yeye ni mwema. Maana yake yeye ni mwema, mwenzake ndio muovu, ni mbaya. Daudi alifungishwa mdomo kwa lazima, akasema Bwana, sina wema mimi ila ule utokao kwako. Alifundishwa unyenyekevu, na hiki ndicho Mungu anachokitaka, unyenyekevu. Unajua, ukitazama maovu ya mwenzako yakupe kunyenyekea na kumwambia Bwana, mimi sina wema isipokuwa ule utokao kwako. Nipe neema ya kumsaidia mwenzangu, nipe neema ya kumtia moyo, nipe neema ya kumkosoa kwa upendo, maana alivyo yeye ndivyo nilivyo na mimi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 23 na wa 24, Daudi anasema, E Bwana, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto moyoni mwangu. E Bwana, unichunguze. Ni hodari wa kuwasema wengine vibaya, ni hodari wa kutangaza dhambi za watu wengine. E Bwana, unichunguze, uyajue makosa, uyajue, ujue moyo wangu, nijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia. Haya yote yanatokea baada ya Daudi kufungishwa mdomo na Mungu aliye hai. Anamwambia mtu huyo ni wewe mfalme. Daudi akasema, Nikamwambia sio rahisi kujua uovu wako na shida yako, lakini Mungu ana namna ya kutunyenyekeza. Na Mungu anachohitaji ni unyenyekevu. Ndio maana anasema jifungeni kifungo cha unyenyekevu mpate kuhudumiana. Maana yake Daudi alipoelezwa ile habari alitakiwa kusema hivi, kwa kweli mtu huyu amekosea. Tunahitaji kumwombea na tunahitaji kumrekebisha kwa upendo, aache ukatili huu. Tunahitaji kumweleza neno la Bwana. Lakini Daudi alisema huyo ni wakufa, huyo ni wakufa, chinja kabisa, hafai. Ni katili kabisa. Wakati huo hajauona ukatili wake yeye kwa kumuua mume wa mke wa Bathsheba. Amemuua mwanajeshi ambaye taifa liliwekeza pesa nyingi. Daudi hakujali, akamuua na akatembea na mke wake. Huo uovu hakuuona, lakini aliuona uovu wa tajiri. Hakujiambia nafsi yake kwamba kwa maovu niliyoyafanya mimi nastahili kufa na mimi ni katili. Hakuona hayo, aliyaona ya yule tajiri. Alivyo huyo unayemuona ndivyo ulivyo. Hata kama watu hawajui, hata kama watu hawajui, hata kama mchungaji wako hajui, hata kama waumini wako hawajui, hata kama mumeo hajui, hata kama mkeo hajui, nataka kusema hivi, alivyo huyo mume wako unayemuona ndivyo na wewe ulivyo. Alivyo huyo mke wako unayemuona ndivyo na wewe ulivyo. Alivyo huyo jirani yako ndivyo na wewe ulivyo. Kaa kwa unyenyekevu na kumwambia Bwana saidie. Tatizo hili Yesu alilishughulikia sana. Alishughulikia sana. Ukisoma kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 41 mpaka wa 42, Yesu anawaambia wale Mafarisayo, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Mnafiki wewe, itoe kwanza boriti katika jicho lako.